Mke wangu, mke wangu,
Nini na wewe?
nimehitajiwa nyumbani na wazazi wananihitaji niende. Sasa nilikuwa nakuomba unikubalie. Ah, ila sio lazima, sio lazima. Ukijisikia unanikubalia, usipojisikia unanikatalia tu, mke wangu.
Huko nyumbani kwanza kuna nini?
Nimeitwa tu na baba, mimi sijui.
Amekwambia uende leo?
Mimi alikuwa ameniambia niende leo, ila nikamwambia we haupo. Nikasema mpaka nikuulize wewe.
Na maana hukumuulizia kwamba labda kuna tatizo nyumbani?
Hapana, sijamuuliza.
Sasa kesho asubuhi utaenda, lakini ukazingatie muda,
Sawa mke wangu.
ukatumia dakika hizi.
Mbili.
Dakika ngapi?
Mbili.
Unajua hapa kazi nyingi sana zimekusubiri wewe.
Ndiyo nafahamu.
Sasa basi, zingatia ninavyokuambia.
Haya mke wangu.
Endapo zikipita dakika 2 ukae huko.
Sawa mke wangu, nakuheshimu sana, nitafanya hivyo.
Eti naitwa nyumbani, naitwa nyumbani. Hawa wazazi hawa, wazazi wake na huyu mwanaume huyu wanataka kunichanganya hawa.
Odi. Odi hapa nyumbani.
Karibu tupo. Nani?
Kimenya.
Karibu tupo. Kiti.
Asante mama.
Ngoja nilete.
Mama, shikamoo.
Marahaba nzima.
Salama. Baba yuko wapi? Mbona simuoni?
Yupo tu atakuja.
Aha.
Eh.
Mamake nina haraka sana mama.
Ah. Yupo, wewe subiria tu kidogo, yuko chooni. Tupo kiti baba Kimenya.
Asante.
Au ngoja nikufuatie sasa.
Sawa, leta kile kiti changu kile kikubwa.
Mzee, shikamoo.
Sina haja ya salamu yako, kaa utulie hapa. Sasa hebu sogea ukalie kwa hapa.
Baba, naomba mniambie kile mlichoniitia kwa sababu nina haraka sana nyumbani na kazi nyingi za kufanya.
Nyumbani una kazi nyingi za kufanya.
Ndiyo baba.
Kwani hapa upo vichakani ama upo kwenu?
Nipo nyumbani.
Sasa haraka ya nini? Haraka ya nini?
Nina kazi nyingi tu baba.
Una kazi nyingi. Sasa naomba nikuulize maswali yangu mawili au matatu.
Nakusikiliza.
Hivi kwenye familia yako wewe ndo baba au ndo mama?
Baba, swali hilo mbona linajulikana tu. Mimi ndo baba.
Wewe ndo baba.
Eh.
Kama wewe ndo baba, wewe ni wa kutupikia si chakula.
Kwani mi baba nikiwapikia chakula kuna tatizo gani? Halafu isitoshe ule ni upendo wa mimi na mke wangu.
Upendo, upendo wa kipumbavu.
Mke wangu ananipigia simu. Halo. Sawa mke wangu nakuja. Nakuja sawa. Namalizia kidogo tu nakuja. Mke wangu ananiita nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba mimi niondoke niwaache.
Kimenya,
Naam mama.
sisi wazazi wako na mke wako nani zaidi?
Nyie ni wazazi wangu na yule ni mke wangu. Kwa hiyo wote ni wasamani kwangu.
Wote ni wasamani kwako.
Ndiyo
Kwa hiyo sisi hapa ni wakutuambia kuwa kwamba umeitwa na mke wako haraka baada ya shida yetu haijaisha. Ha?
mama.
Aya baba Kimenya.
Tulia kidogo. Na swali langu hilo moja tu, lingine la mwisho. Umenielewa?
Ndiyo baba.
Hivi mke wako kupika chakula ndio wewe umekuja wazazi wake?
Baba akijisikia kupika yeye anapika, nikijisikia kupika mimi ninapika. Kapiga tena simu mke wangu. Baba, naomba mimi niwaache niondoke.
Kwa unaondoka, mazungumzo hayajaisha.
Kimenya,
Sina haja ya pesa zako.
sina hata hamu ya hiyo pesa.
Mama, shika hapa mama. Naomba umpokee mama. Mimi naondoka hivi jamani. Tutakutana wakati mwingine tena baba.
We Kimenya,
Baba Kimenya, ulikuwa ukiniambiaje? Huyo ni mtoto wa kiume, mwache, mimi ndo nitamlea, nitamfundisha. Sasa yako wapi? Dharau anazozitoa hizi ni nzuri.
umeanza na wewe mke wangu.
Sikuanza.
Hebu kaa utulie tujadili hili swala limekuwaje ama vipi? Mbona unaendelea kunipigia kelele? Hebu kaa utulie mke wangu.
Sikupigii kelele mume wangu, nakwambia. Yako wapi sasa malezi yako?
Sasa mke wangu, usitaki kunipanda kichwani. Hebu nakuomba ukae tuzungumzie hili swala liishe.
Aya, nimekaa.
Sasa mke wangu, hebu ileta hapa hiyo hela.
Si ulikuwa umeikataa? Aya.
Hivyo basi. Mzee mzima akoswa hata buku mfukoni.
Kwa pesa na kujua mume wangu.
Kaa kimya. Sasa mke wangu, najua lawama zote umeweka kwangu. Hapa inabidi tuangalie.
Mambo mpenzi, mi mzima. Za huko? Hapana, sio kwamba nang'ang'ania kukaa kwenye hii nyumba. Yaani sio kwamba nampenda. Yaani mi nimekaa hapa nasubiria hatimiliki ya nyumba yake tu. Mi nakupenda wewe peke yako. Siwezi kuendelea kuishi na huyu mwanaume ambaye simpendi. Mi nakupenda wewe. Nasubiri tu nimchune hela zake ziishe, niondoke. Eh, ndio hivyo. Basi sawa. Ila nilikuwa nimekumisi, natamani nikuone hata saizi mida hii. Yaani sijui uko wapi. Au uje hapa kwangu. Subiri nitakupigia baadaye.
Ulikuwa unaongea na nani huko?
Unataka ujue ili iweje?
Wewe mwanamke ni wa kunijibu hivyo mimi?
Ulikuwa hutaki? Nisikujibu wewe labda kama nani, eh? Kama nani wewe labda?
Ina maana unataka kuniambia sasa hivi tayari na wewe umeanza tabia za kuwa unaongea na wanaume?
Nisingekuwa naongea na wanaume nisingekupata wewe hapo.
I see.
Ama kweli nimeamini ukitaka kuona uchi wa kuku subiri upepo upite. Kweli nimeamini nyinyi wanawake wote ni sawa. Unapata ujasiri kabisa wa kuongea maneno kama hayo mbele yangu mimi, we mwanamke wewe.
We.
Ha! Ah! Mbaya sana hii. Sasa nisikilize. Kwa umechukia? Umechukia?
Ndio. Maana unanipandishia kibezi, yani unanifanya kama dada wa kazi eti.
Ah. Basi okay, samahani. Samahani. Mke wangu, mimi sihitaji kukupoteza. Kama nimekosea basi naomba unisamehe. Lakini nilikuwa naomba uniletee basi hata maji ya kunywa, maana nimechoka sana, nimetoka kazini.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Hujanioa mimi kunileta humu ndani niwe mfanyakazi wako, sawa? Wewe umenioa ili nije tu nikae hapa na ni enjoy na ni relax. Hayo mambo ya kwanza na kutumana tumana hayo. Oh.
Lakini mke wangu, kumbuka hilo ni jukumu lako.
Kwa hadi kwenda kufuata maji hapo ni jukumu langu. Wewe kunyanyuka tu hapo kwenda kufuata maji. Yaani unaona kazi, kuna kazi gani hapo?
Kwa basi niandalie hata chakula basi mke wangu.
Narudia kusema mimi hapa umenioa kunileta humu ndani. Sijakuwa dada wa kazi, sawa? Sawa, nadhani unanielewa, sawa? Unaweza mwenyewe ukaenda jikoni huko ukaanza kupika. Kila kitu kipo.
Ah. Sikuna mwingine mbele ya macho yangu, nikakuthamini kaufukuza mke wangu. Au sikupi penzi kitandani mibahili, nimekuweka ndani unanifanyia jeuri. Kipenzi, kipenzi, ah, kipenzi, kipenzi, ah, kipenzi, kipenzi, ah, kipenzi, kipenzi.
Itanifanya mimi nijutie ni kwa nini nilimfukuza yule mwanamke wa kwanza. Alikuwa ni mwanamke ambaye ananiheshimu, ananitunza, ananisikiliza kwa chochote ninachomwambia. Sasa inakuweje huyu kila ninachomwambia ananigomea?
Sikuna mwingine mbele ya macho yangu, nikakuthamini kaufukuza mke wangu. Au sikupi penzi kitandani mibahili, nimekuweka ndani unanifanyia jeuri. Kipenzi, kipenzi, ah, kipenzi, kipenzi, ah, kipenzi, kipenzi, ah, kipenzi, kipenzi.
Wewe mke wangu, wai basi twende.
Abebe wangu. Haya.
Alafu uje na hilo sweta langu.
Ailia.
Twende basi. Maana kaka nyuma tu.
Haya.
Hodi mtaalamu. Hodi mtaalamu.
Karibuni, karibuni. Pita ndani, vua viatu. Karibuni,
Asante sana mtaalamu.
karibuni sana, karibuni sana. Mama, rudi nyuma kidogo.
Mtaalamu, sisi tumekuja, tuna shida inapaswa tusaidie.
Subiri nakuja.
Sawa mtaalamu.
Karibuni sana.
Asante mtaalamu.
Wengwele.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante.
Mtaalamu, kama jinsi nilivyokuelezea,
Ndiyo.
sisi tumekuja
Sawa sawa.
utusaidie.
Haina shaka ya kuniambia kitu chochote. Matatizo yenu nayafahamu sana sana.
Unayafahamu?
Usiku kucha sikulala kwa ajili yenu.
Ukulala?
Ndiyo. Sikulala kwa ajili yenu. Mmenisumbua sana nyinyi. Kwa kuwa mmefika kwa Kimsote, matatizo yenu yamekwisha. Matatizo yenu yamekwisha.
Sawa mtaalamu, tunaomba utusaidie.
Ndiyo. Nitawasaidieni. Natambua nyinyi mna mtoto wa kiume.
Ndiyo.
Na hamuishi naye pale nyumbani kwenu.
Ndiyo.
Yuko kwake.
Ndiyo mtaalamu.
Huyo kijana wenu ana matatizo makubwa sana.
Ndiyo. Matatizo?
Ana matatizo makubwa sana. Tena nawashukuru kwa kufika kwa siku ya leo. Msingefika, kijana wenu angeweuka.
Ndiyo. Basi mtaalamu, naomba tusaidie kwa hilo.
Nawasaidia.
Ndiyo mtaalamu.
Nitawasaidia. Na hapa nilikuwa naandaa dawa kwa ajili yenu. Mimi nitawasaidia.
Asante mtaalamu.
Nitawasaidia. Kijana wenu anaitwa nani?
Anaitwa Kimenya.
Kijana wenu inaonekana amepigwa omo.
Ndio.
Omo? Omo ndo nini mume wangu?
Mke wangu mimi natambua omo ni ile sabuni ya unga ya kufulia.
Hata mimi.
Labda tumuulize mtaalamu.
Muulize.
Eti mtaalamu, tuelezee vizuri hapo.
Natambua hamuwezi mkajua maana yake ni nini. Namaanisha mtoto wenu kapigwa rimbwata.
Bwata?
Limbwata?
Ndio.
Mtaalamu, basi tusaidie kwa hilo.
Mimi nitawasaidieni.
Ndio.
Ondoweni wasiwasi, nitawasaidieni. Mimi ndo Kimsote. Mchawi anakunya kule, mimi nakunya hapa. Sawa?
Ndio.
Kimsote mwenyewe, mimi nitawasaidieni.
Naomba tusaidie kwa hilo mtaalamu.
Inaonekana amefichwa ndani ya chupa.
Ndani ya chupa?
Ndio.
Mtaalamu.
Yuko ndani ya chupa mwanangu.
Yeye yani yupo yupo tu. Nafsi yake iko ndani ya chupa. Lakini nitawasaidieni.
Naomba Naomba tusaidie kwa hilo mtaalamu.
Nitawasaidieni.
Agwengwere iwe iwe agwengwere agwengwere iwe iwe agwengwere iwe iwe agwengwere.
Kwani mtaalamu anaofanya yote haya ni nani?
Unataka kumfahamu?
Ndio.
Haya yote anasababisha ni mke wake.
Mke wake?
Ndio.
Mtaalamu. Kwa mke wake ndo anafanya haya maswala.
Nataka niwaambie.
Ndio.
Yaani mtoto wenu
Ndio.
anapata tabu sana. Amekuwa kama mama pale nyumbani. Kainamishwa kichwa. Hawezi akaelewa kitu chochote. Na nyinyi hivi karibuni mmetoka kwa mtoto wenu. Najua mmeyaona madhaifu yote alionayo mtoto wenu. Sasa nawapatieni hii dawa. Kimsote. Hii dawa inaitwa Omumanyanyile.
Ndio.
Omumanya Nimeitoa Sudani hii.
Nyile.
Nimechanganya na vitu vingine kutoka Kongo. Hii dawa ukitoka hapa usije ukaongea na mtu yoyote, hata huyu mke wako usije ukaongea naye.
Ndio.
Nyosha moja kwa moja, usipite nyumbani kwako, nenda hadi kwa mtoto wako. Usije ukaongea na mtu yoyote. Ukimuona mtoto wako, chukua dawa kidogo, mpake kwenye paji la uso.
Pale pale atadondoka na ile chupa itapasuka na atatoka yule mtoto wenu. Lakini aliyekuwa amefanya haya yote yatamrudia. Mabaya ambayo alikuwa amemfanyia yatamrudia. Umenielewa?
Nimekuelewa mtaalamu.
Zingatia sana ambayo nawaambieni. Sawa?
Nazingatia.
Mnaweza mkaondoka.
Sawa mtaalamu.
Asante mtaalamu.
Hey, Igwengwere. Hey, Igwengwere. Hey, Igwengwere. Hey, Igwengwere.
Baba wao.
Kwa Mungu kipi nipewe, limenirudia mwenyewe limbwata, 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 limbwata.
Vipi Kimenya?
Sielewi kulikoni.
Uelewi? Utaelewa tu baadaye.
Mama vipi?
Tulia tuingie ndani.
Kimenya. Njoo. Vipi? Habari za hapa nyumbani?
Ni njema.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Baba, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Kimenya.
Naam.
Mkeo yupo?
Mke wangu yumo ndani.
Hebu nenda kamwangalia.
Hayumo.
Kumbe nilichokiona huko ni kiko sahihi.
Kitu gani hicho?
Mkeo nimemkuta jalalani.
Jalalani?
Ndio.
Anafanyeje?
Kashakuwa kichaa.
Mke wangu?
Ndio.
Ah ah. Halo.
Eh, halo.
Naongea na nani? Namba ngeni.
Unaongea na Fishers. Nimeona mke wako jalalani huko amechizika.
Umemwona wapi?
Huku kwenye jalala la mtaa wa Zambi.
Ambia.
Sawa, nakuja. Nakuja. Mbona mkuniambia yote?
Wewe Kimene, tulia, usiwe na furaha.
Baba, mke wangu huyo.
Mke wako sawa.
Twende ukanionyeshe.
Twende kamwangalia huyo mjinga mjinga.
Kwa Mungu kipi nipewe, limenirudia mwenyewe limbwata, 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 limbwata.
Kaka vipi, mbona tunazungushana sana? Umeniambia yuko kule lakini tumefika hatujamkuta. Halafu hapa tena tunakuta mtu mwingine. Huyu ndo mke wangu.
Sio, yani hata mimi nilimuona haya mazingira kaka, lakini tuvumilie tu tuendelee kumtafuta.
Mbona tunazungushana sana?
Hebu tuendelee tu kumtafuta, kuwa na uvumilivu.
Wewe Regina. Regina mke wangu.
Saidia pepo.
Tulia, mweke hapo.
Mtaalamu tusaidie.
Nitawasaidia. Tulia. Naomba sinzie. Naomba muachie. Mshikilie vizuri. Lala. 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 Msogeze hapa. Msogeze hapa.
Msogezeni hapa kwa msogeze.
Mtaalamu tusaidie.
Huyu ni nani yako?
Ni mke wangu.
Ni mke wako?
Ndio.
Na wewe nani yako?
Huyu ni rafiki yangu.
Rafiki yako?
Ndio.
Sasa nakutuma kimbia haraka haraka ukawalete wazazi wako.
Sawa, sawa mtaalamu.
Sawa? Ai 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 Bawabaya ya he. Ndio maana mimi nilikataa hii kazi, kuwa nagawa dawa ovyo ovyo. Limbwata ni mbaya sana. Naomba mkae. Imeenda, imeenda. Kaeni mtulie. Unaweza ukatusubiri kwa nje kijana.
Sawa mganga. Kimenya.
Naam.
Tutawasiliana eti.
Sawa. Wazazi wangu hawa hapa.
Ndo hawa.
Ndio.
Mzee, ndo kijana wako eti?
Ndio.
Niliwaambia.
Na kweli nimeona.
Umeona mwenyewe.
Nimejionea mwenyewe.
Kijana, anaitwa nani mkeo?
Anaitwa Kimenya. Regina.
Ah. Bukaga Regina. Bukaga Regina. Bukaga Regina. Bukaga Regina. Usiogope, usikimbie. Usiogope kijana.
Mshikilia anakuwa anang'ata.
Amna. Hawezi akafanya kitu chochote. Regina. Regina. Usimguse. Naona bado kuna pepo. Nguvu ambayo ametumiwa bado inamsumbua na nguvu kubwa sana. Sasa subiri. Kama tomwayo kubamba, kama tomwayo kubamba. Tembea, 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 tembea. Wakubwa, hii ni nguvu kubwa sana, sijawahi kushindwa. Kimsote mimi na watumeni hili pepo aliyolituma, naomba limrudie, liache usumbufu kwenye familia za watu. Vyuka Regina, vyuka Regina, Usiogope kijana, sawa? Usiogope. Kama unaogopa, fumba macho, sawa? Hii kazi yangu. Vyuka Regina. Vyuka Regina. Vyuka Regina.
Kwa Mungu kipi nipewe, limejirudia mwenyewe, rimbwata, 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 rimbwata.
Kazi nzuri. Kazi nzuri. Hii dawa haijawahi kushindwa kitu chochote mzee wangu.
Nimeiona.
Umeiona?
Ndio.
Dawa hii nimeitoa Sudani, inaitwa Omumananyile.
Manyanyile.
Ndiyo. Dada. Dada, Regina. Regina.
Be,
Unamfahamu huyu? Unamtambua? Nani yako?
ni mume wangu.
Na huyu unamtambua? Nani yako?
Mama mkwe.
Na huyu unamtambua? Na mimi je? Kim sote. Mchawi nakunya hapa, mimi nakunya kule. Akijua huu, si tunaujua huu hapa. Umeona? Sijawahi kushindwa kitu chochote. Sasa na wakabidhini mtu wenu, muondoke naye.
Ndio.
Hakuna shida yoyote itakayojitokeza.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Naweza mkaondoka, lakini mkifanikiwa,
Ndio. Tukumbuke.
mkifanikiwa mnaweza mkaondoka.
Tukumbuke. Sawa sawa.
Imeenda, imeenda. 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 Mchawi nakunya hapa, mimi nakunya pale. Akiujua huu tu tunajua hapa. Kemsote.
Baba vipi? Mbona sielewi chochote kile?
Safi tu, lazima wewe usielewe kitu chochote.
Mama, kulikoni?
Alafu kwanza ungekaa kimya.
Mume wangu, nimepatwa na nini? Mbona sielewi?
Wewe, nimekwambia utulie. Wewe ufahamu chochote kile. Umenielewa Kimenya?
Ndiyo baba, lakini mngenielezea na mimi nikauelewa ukweli.
Sawa sawa. Ukweli ndio unaenda kupatikana sasa hivi. Umenielewa? Wewe nimemaliza. Narudi kwa huyu mama. Mama, wewe unaikumbuka ile siku tunakuja pale kwako?
Baba, msimsumbue sana huyu, bado ni mgonjwa.
Huyu ni mgonjwa.
Ndiyo.
Alafu wewe Kimenya, nimekwambia ukae kimya. Mbona hutaki kunielewa?
Mume wangu, unajua mimi sielewi.
Huelewi nini? Unaikumbuka ile siku tunakuja pale kwako?
Ndio baba, naikumbuka.
Unaikumbuka?
Ndio.
Ulikuwa unafanya vitu gani?
Sielewi baba.
Huelewi wewe?
Baba, baba,
Baba nini?
naombeni nisamehe.
Mimi ni wakuniomba msamaha mimi. Ongea na mume wako yule kule.
Kwani baba kuna nini?
Wewe.
Mbona sielewi?
Nimekwambia kaa utulie, sikiliza sasa hivi hapa.
Mke wangu, kama kuna chochote unakifahamu niambie. Niambie mke wangu.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Mabaya yote niliyokufanyia mume wangu. Naomba unisamehe.
Yapi? Yapi mke wangu?
Mume wangu, rafiki yangu aliyenidanganya danganya. Nikaenda kwa mganga, nikaja utengenezea dawa mume wangu. Basi mume wangu, naomba unisamehe. Sio mimi, lakini ni rafiki yangu. Asingekuwa rafiki yangu na yasingetokea. Basi mume wangu, naomba unisamehe. Nimekosea sana mume wangu. Najua nimekosea sana.
Mke wangu. Ulisahau nini mke wangu? Ulisahau nini mke wangu? Ulisahau nini yale tuliyopitia mke wangu? Tumepitia changamoto nyingi. Leo hii unakuja kuniwekea dawa mimi?
Mume wangu, sio mimi. Ni rafiki yangu aliyenidanganya. Akanipeleka kwa mtaalamu kwenda kutafutia rimbwata.
Mke wangu, unakubali kweli vishawishi vya watu? Vishawishi vya watu mke wangu. Ona sasa umefaidika na nini? Unanipiga mimi rimbwata mmeo.
Mume wangu, na mimi sio mimi. Mume wangu, naomba unisamehe. Yote niliyofanya mume wangu. Sikujua kwamba mbele atakuwa na madhara.
Mke wangu, umekosea sana. Umekosea tena pakubwa.
Najua mume wangu, lakini naomba unisamehe. Kumbuka mume wangu, mimi bado nakupenda sana mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe. Mume wangu, bado nakupenda. Please, naomba urudishe moyo wako mume wangu.
Sawa mke wangu.
Naomba uendelee kunipenda mume wangu.
Sawa mke wangu, mimi nimekusamehe. Nimekusamehe mke wangu. Nimekusamehe. Naomba usije ukarudia tena. Sawa mke wangu.
Baba,
Naam.
naombeni mnisamehe wazazi wangu. Kumbuka nyinyi ndio wazazi wangu. Wazazi wa mume wangu. Na pia ni wazazi wangu. Wazali baba. Naomba unisamehe baba. Baba, niko chini ya miguu yao baba, naomba unisamehe.
Wewe hebu nyanyuka. Kipindi unafanya hayo kutambua kwamba kuna madhara.
Baba, naomba tu nisamehe. Sikujua mbele atakuja awe na madhara kama haya. Na mimi sio mimi, ni rafiki yangu baba. Asingekuwa yeye na baba asingetokea.
Basi kamwambie rafiki yako ndo akupatie msamaha.
Hapana baba, naombeni mnisamehe.
Maana tukikusamehe
Sitarudia baba, sitarudia baba. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu baba, sitarudia.
utarudia kweli.
Sitarudia baba. Baba, sitarudia. Na Mwenyezi Mungu ananiona.
Haya basi, nimekuelewa, nimekusamehe.
Mama, naomba nisamehe yote aliyokuwa nayofanyia baba pamoja na wewe, akiwemo na mume wangu. Naomba mnisamehe Aisha.
Haya mama, nimeshakusamehe mwanangu.
Asante mama.
Asante nawe pia.
Baba, asante sana baba.
Naam. Asante na wewe.
Nashukuru sana kwa kunisamehe. Mume wangu, asante sana kwa kunisamehe mume wangu. Asante kwa kunielewa mume wangu. Lakini mume wangu, bado nakupenda. Bado nakupenda mume wangu. Asanteni sana kwa kunisamehe wazazi wangu.
Asante sana mume wangu kwa kunisamehe.